Weka kwa Michael Sarpong, lakini Yanga wanaingia kwa kasi ndogo sana eneo la hatari.
Kwa mechi mi kwangu ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo timu zote ziligawana vipande. Ukiangalia Yanga walikuwa bora sana kipindi cha kwanza. Mwalimu wao approach yake kwenye ile mechi ilikuwa nzuri. Kwa kesi ya penalty, kwa namna ambavyo ilikuwa inaonekana kwenye ile picha ya marejeo, unaona kwamba Onyango madhambi alianza kuyafanya labda nje ya penalty box, lakini Tuisila inawezekana akamuwini mwamuzi akaweza akaingia mpaka kwenye penalty box akaja akaanguka.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, tuko na James Samuel ambaye huyu ni commentator katika mambo ya sport hasa hasa ligi kuu Tanzania bara. Habari yako James?
Safi.
Mzima?
Salama kabisa.
Vipi kuhusiana na Kariakoo Derby? Umetoka kuitangaza juzi kati tu, lakini tumeona kwamba ile Kariakoo Derby kwako kama kuna baadhi ya vitu, kuna muda unacheka, unaona kwamba mpira kuna muda unakufurahisha, pengine kuna kitu gani ambacho kinakufanya unafanya vitu kama vile?
Kwanza kuizungumzia Kariakoo Derby ni mechi kubwa kwanza. Kupata fursa ya kuwa miongoni mwa watu ambao sio mashuhuda tu ila wanahusika kwenye kusababisha ile kazi iende, ilikuwa ni kitu kikubwa kwanza kwangu, faraja pia kuamini, unajua tuko wengi na watu wanaofuatilia ile it's almost asilimia kubwa ya watu wa bara la Afrika. Kwa hiyo ukiwa part ya watu ambao wanasababisha kazi ile iende ni kitu kikubwa. Ukiongelea vitu ambavyo labda vilikuwa vinaendelea wakati wa ule mchezo, kucheka unajua ni kitu ambacho wanasema ni hisia ambayo haizuiliki. Mimi nilikuwa ni mtangazaji wa pili nyuma ya mtangazaji wa kwanza ambaye alikuwa ni Mpenja. Sasa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatokea whether kwake au kwangu, mtu anazungumza kitu fulani anacheka. Na kitu ambacho kilinichekesha zaidi ni ilitokea situation fulani hivi kwenye mchezo, coach alikuwa analalamika kwamba wachezaji wake wanafanyiwa rafu. Kwa hiyo Baraka akatengeneza alt ya vile alivyokuwa analalamika. Ni kama kipindi cha kwanza tunajua Simba walikuwa kidogo wamezidiwa na Yanga. Kwa hiyo akawa anauliza where is Pira Biriani? Ile Pira Biriani ilikuwa wapi? Mimi ndio pale nikawa nacheka, lakini baadaye nilikuja ku clarify kwamba coach analalamikia nini, kwa sababu ndio kazi yangu kwenye kuwa kama unakuwa kama mtangazaji wa pili, inamaanisha kazi yako ni kudeal na vitu ambavyo wanasema how and why kwenye mchezo. Yaani kimetokea vipi na kwa sababu gani, ndio kitu ambacho nilikuwa natakiwa kukifanya, lakini kwa wakati ule ni game ambayo ilikuwa inavutia tu. Kwa hiyo kwa kuwa uko kwenye kitendo cha furaha, muda mwingine hata kicheko kinakuja.
Mpaka sasa umeshawahi kutangaza Kariakoo Derby ngapi?
Kukumbuka sikumbuki. Yaani kiukweli nikianza kukwambia siku nimetangaza ngapi, lakini naweza nikasema tu ya kwanza kabisa ilikuwa ni msimu wa 2017 18, mechi ya mwisho ya Kariakoo Derby. From there hadi leo viongozi wangu na wakubwa wangu wa kazi wameendelea kuniamini. Nimekuwa ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanahusika kwenye ile mechi. Kutakuwa na commentator wa kwanza, lakini com 2 mimi nimeaminiwa, nimekuwa. So kwa kuanzia pale mpaka leo ukizijumlisha kwa idadi sio hivyo, lakini bahati nzuri au mbaya, mimi binafsi ni mtu ambaye naamini kwamba kwenye kucount matukio ya kitu ambacho nakifanya siku zote, sidhani kama ni kitu sahihi kwangu, kwa sababu ni wajibu wangu na siku zote naamini kwamba natakiwa nifanye kwa uwezo wa juu. Kwa hiyo ukiniambia nikumbuke ni ngapi, siwezi, kwa sababu mimi na commentate mechi nyingi sana kwenye hii nyumba. Nimefanya mechi nyingi ambazo zinahusisha timu kubwa nyingine tofauti hata na Simba na Yanga. Nimefanya commentate kwenye mechi ya Real Madrid na Barcelona, El Clasico ya moto ile, CR7 akiwepo kule, na sisi tulikuwa nayo hapa kabla hatujapoteza hizo rights kwa msimu huu. Kwa hiyo nimefanya hizo mechi nyingi sana. Kwa hiyo nikisema nianze kuweka kumbukumbu kwamba ni Kariakoo Derby ngapi ambazo nimezifanya, mimi binafsi kwangu sidhani kama ni sahihi.
Hivi umesema kwamba ni mechi nyingi umetangaza. Utofauti gani upo kati ya Kariakoo Derby na mechi zingine za kawaida, mfano JKT dhidi ya Azam, Yanga dhidi ya Ruvu Shooting hivyo?
Utofauti labda ni kwa sababu tunafahamu Simba na Yanga ni mechi kubwa kwenye ukanda huu na kila sehemu. Kwa tension inakuwa kubwa sana kwa watu wengi, na hata watu wengine ambao hawasikilizaji hizo comment kwa wakati huo watakuwa wameweka akili yao na macho yao pale.
Kwangu mimi naamini. Yaani hata ukienda kukaa na mtu mwingine, ukikaa naye hapa na kuuliza mbona hatuoni kama uko busy na makaratasi na nini na nini na nini na nini, huwaga nasema kitu kimoja. Mimi nafanya kazi ya nachambua mpira. Maisha yangu ni mpira na naishi kila siku. Unajua kuna kitu kimoja watu wanadhani utajiandaa, utaandika mambo yote afu utafika pale utaweza kuyasema. Ile sio presentation kwamba umepewa assessment, umepewa assignment, umeenda kujiandaa, basi point ulizo nini utafika pale utaanalyze. Hapana. Kulingana na mchezo unavyoenda ndivyo ambavyo unapata picture ni nini niseme kwa wakati gani. Sasa kikubwa ni kumemorize tu matukio. Inatokea muda mwingine ulimi unateleza, unasema kitu ambacho sio sahihi, unaweza ukajirekebisha hewani, sometimes utakuja kupata feedback kwa watu wengine, lakini kufanya hiyo ugumu wa mechi, mimi zote nazipaga sifa moja. Yaani unaponiambia niende nikafanye commentary ya mechi ya Coastal Union, let's say na African Sports, nitafanya preparation the same na ambavyo nitafanya Simba na Yanga. Tofauti ni kwamba tu ile outcome mechi ya Coast na African Sports inaweza ikawa na viewers wachache, watu ambao watatazama, na inawezekana usipate feedback, lakini Simba na Yanga watu ni wengi na feedback itakuwa ni kubwa sana. Mimi nakumbuka mimi mechi yangu ya kwanza kutangaza ilikuwa ni Simba na Stand United kwenye toka nimeanza kuaminiwa hapa. Ilikuwa ni 2015 nakumbuka. Na nilikuwa ni mtangazaji mwenza wa mtu anaitwa Twalibu Omar Limua wakati yuko hapa. Kwa hiyo unaona kwamba toka 2015 mimi niliaminiwa nikawa nafanya hizo na nimefanya mechi nyingi sana. Na ndio hiyo mechi ambayo siwezi kuisahau. Nakumbuka Simba walishinda 1-0, goli alifunga Joseph Kimwaga. Hiyo ndio mechi yangu ya kwanza mimi nakaa kama com2. Hiyo ndio naweza nikakwambia kwamba lakini hapa katikati mpaka tunafikia ijuzi mechi yangu ya mwisho kwa leo, naweza nikasema mechi yangu ya mwisho nimefanya jana, lakini haina viewers wengi. Ni mechi ambayo ilikuwa inawahusisha Tanzania under 20 dhidi ya Sudan under 20, ni mechi yangu ya mwisho. Kwa hiyo hata Kariakoo Derby tayari ishakuwa history kwangu. Tayari nina mechi nyingine mbele. Kwa hiyo nikianza kucount zinakuwa nyingi. Kwa hiyo utofauti ni kwamba ili ni mechi kubwa, ina watu wengi wataitazama na watu wengi watacomment kuhusiana na hiyo, lakini hizi nyingine ni mechi ambazo hazina watu wengi ambao watakuwa wanani. Unaona kama hapa sasa hizi nimekwambia ni mechi ya pili, lakini hata leo kwenye page yangu sehemu yoyote feedback ni kuhusu Simba na Yanga. Hamna mtu ambaye anazungumzia Tanzania under 20 na Sudan under 20 wakati ndio mechi yangu ya mwisho nimefanya jana.
James, kutoka nje ya uchambuzi, James ni nani?
James Samuel ni mtu fulani hivi charming kama hivyo unavyoniona, mwepesi kuzoeleka kama hivyo. Mimi na wewe tumekutana tu dakika 0, lakini tayari nadhani tumezoeana. Ni mtu fulani ambaye anapenda kutengeneza network na watu wa sehemu tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti, kutokana na historia yangu mimi binafsi na maeneo niliyotoka. Ndio hivyo, yani mimi naweza nikasema hivyo. Mimi ni mtu ambaye ni mtu wa watu, labda unaweza kusema hivyo. Mimi sijawahi kuwaweka watu tofauti kulingana labda na kitu walichokuwa nacho au wapi wanapotokea.
James, ningependa kufahamu, je, maisha yako ya kazi na maisha yako ya kawaida hayajawahi kukuletea labda usumbufu kidogo? Saa nyingine unasema bora niache tu hii kazi ya uchambuzi.
Hapana, mimi binafsi sijawahi kuregret. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nachokifanya nakipenda. Yaani nilikuwa na dream na kweli ndoto yangu ikaja kuwa kweli. Sasa siwezi nikasema kwamba najutia hicho. Unajua, wanasema hakuna tafsiri sahihi ya neno maisha. Yaani hata nikikuuliza maisha ni nini, lipo tumelikuta, tunakuwa tunakutana na hicho kitu kinaitwa maisha. Kwa hiyo tafsiri yake ni matendo ambayo utakutana nayo. Katika hayo matendo utakayokutana nayo yako positive na yako negative. So andaa nafsi yako kuwa tayari kwa yote ambayo utakuja kukutana nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo nikiwa kwenye kazi yangu ambayo naifanya, nategemea kuna watu nitawaridhisha na kuna watu sitawaridhisha kwa wakati huo. Yule ambaye atakuwa hajaridhika lazima atanipa negative comment. Yule ambaye atakuwa ameridhika atanipa positive comment. Kama tunavyotofautiana sura na mitazamo, ndivyo ambavyo tunatofautiana. Ili maisha yaende, ni lazima ule ubora wetu tuweke sawa, lakini mapungufu ya kila mmoja kubali kuyakubali, uende nayo, na hata wewe mwenyewe binafsi una mapungufu yako, yaweke kando kwa wakati huo, kubali na maisha yaende. Hivyo ndio vitu ambavyo, hizo ni principle ambazo mimi binafsi nimejiwekea kwenye maisha yangu na zinanisaidia vile. Kwa hiyo comment nikikuta negative nitaichukua, na nikiikuta positive nitaichukua, na zaidi napenda hizo negative kwa sababu ndio zinanijenga. Unajua kuna watu wengine uko nao familia wamekuzunguka, hawawezi kukwambia ukweli, ila watu ambao wako mbali wanaweza wakakwambia ukweli, na ukifanyia kazi inakusaidia.
James, maisha ya fame unayochukuliaje?
Binafsi unajua mi huwa kuna kitu kimoja napingana nacho kila siku. Mimi kufanya kazi hapa na kuonekana inanifanya kuna watu wengine wananifahamu afu mimi siwafahamu. Lakini kwenye kitu cha kukubali kwamba eti mimi nimekuwa hivyo na hivyo, mimi bado sijakubali. Na hata watu ambao nakaa nao mara nyingi hata mtaani huwa tunatofautiana kwenye hicho. Yaani kuna sehemu mimi nakaa, kuna mtu mwingine anakuja, wewe unakaaje pale? Wewe unafanyaje kitu na wale pale? Naambia mimi sijafika hivyo, na najitahidi kufanya ili wazoee. Kwa hiyo fame mimi kwangu naamini mpaka sasa hivi haijaniathiri, kwa sababu maisha yangu nilokuwa nayaishi zamani still bado nayaishi hata wakati huu ambapo niko nao. Kuna nyakati inafika unajiuliza, yani kuna hiki kweli ni kimetokea kwa namna hii. Kwa hiyo inabidi ukubaliane nacho kutokana na kwamba yule kapata bahati ya kukuona kupitia sehemu fulani, inawezekana anakushabikia au sio mtu ambaye anakukubali, lakini kwa wakati ambao amekuona yeye ametokea labda kustuka hivi kwamba leo nimekutana na huyu jamaa kwenye eneo hili. So pale una easy tu nitakubali mtu anani, kwa sababu kuna kitu kimoja, mimi sinafanya kazi ambayo inaonekana, inamaanisha kuna watu wengi wananifahamu, mimi siwafahamu. Utapotokea umeniita jina langu mbele ya kundi la watu, inamaanisha mimi natakiwa nilichukulie kwamba mimi mbona sikufahamu, wewe unanifahamu. Hapana, haitakiwi hivyo. Mimi nitakuja kwako nita hivyo. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambavyo hivyo ni zile principle ambazo nimeziset kwenye maisha yangu zinanisaidia hata kwenye hii fame ndogo ambayo nimekuwa nayo kutokana na kazi yangu.
Moja ya wachambuzi ambao wamejulikana sana na watangazaji ni Baraka Mpenja.
Yeah.
Na unafanya naye kazi. Vipi kazini ni huwa mnakuaje?
Kazini ni kazini. Baraka nje ya kutangaza mpira ni producer humu ndani. Na mimi nilivyokuwa nakuja hapa nilikutana na Baraka. Alafu then mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeiona safari ya Baraka toka yuko chini kabisa mpaka anakuja kufika huku. Vitu vingi sana huwa tunaongea huko behind. 2015 wakati mimi naingia humu, Baraka was nothing. Yani sio hivyo. Yani kuna vitu vingine mimi siwezi kuzungumza hapa. Lakini jitihada, kujifunza, kujibidiisha, nidhamu ndio vitu ambavyo vilimfanya afike pale alipofika. Kwa hiyo katika wakati anakuwa, na ndio wakati hata mimi nilikuwa nakuwa kwenye nafasi yangu. Lakini yeye kwa sababu ni first commentator, unaweza ukaona kwamba hatua alizokuwa anazipiga yeye zilikuwa labda ni kubwa kwa kiasi fulani tofauti na ambazo mimi nilikuwa nazifanya, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya nje ya kutangaza, nafanya presenting labda kwenye mechi zile, nikishatoka pale na kuja kufanya analysis huku na produce pia humu ndani. Kwa hiyo tunakutana kwenye hivyo vitu. Lakini kwenye engo ya kutangaza unakuta kwamba yeye labda anaweza akawa amepata mechi nyingi sana, kwa sababu mechi inaweza ikaenda bila com 2, lakini kwenda bila com 1 ni issue ambayo ni nyingine, haiwezi kuwa inafanyika hivyo. Kwa hiyo kwa kwetu huku, kutokana na uhaba wa labda au com 2, kuna mechi nyingine huwa zinaenda tu bila com 2. Kwa hiyo yeye anaweza akawa anaenda mwenyewe. So kwa huo wakati ambao alikuwa anafanya na unamuona anakuwa, unaona kabisa kwamba kuna sehemu jamaa anaenda, na humu ndani unajua tunaishi kama family. Humu ndani kuna vichwa vingi sana, kuna watu wengi sana wanajua vitu vingi, na uzuri ni kwamba tunashirikiana. Kwa hata yeye kuna wakati ananiambia hiki, ananiambia hiki kwenye semina ambazo tunazipata humu za mafunzo, tunahudhuria wote kwa nguvu moja na nafsi moja, na siku zote hatusiti kujifunza kwenye waliotuzidi. Na kitu kimoja ambacho kipo, nimetoka kuzungumza kwa kwamba mechi zote mimi nazitumia nazichukuliaga sawa, lakini siku zote mimi sijawahi kuizoea mic. Ni sawa na yeye. Hiyo ni principle yetu ya kwanza. Even kabla ya mechi yoyote lazima tutakaa tutakumbushana, tutajaribu kupitia misingi. Unajua kuna basic ya kutangaza, lakini vile vile kuna vitu ambavyo labda nyinyi mtakuja kuvihard. So vile msivihard sana vikafikia kipindi vikawa vinakera. Rudini kwenye misingi, twendeni tufanye kazi. Kwa hiyo ndo tunavyoishi humu. Sina Baraka tu, hata Hashimu Ibwe, hata Pasco Kabombe, hata Idi Salum Kidedea, tuna Regents humu ndani, Charles Hilary, Baruani Muuza, Hassan Ahmed Mvula, wao wakina Nurudin Seleman, hao ndio watu ambao wanatufanya sisi mpaka mimi naamini mpaka hapa saizi tumefika, kwa sababu tuna watu ambao walituachia alama sahihi na sisi tunazifuata.
Hivi nikuulize kitu, una timu hapa Tanzania?
Timu kwa maana mimi ni mmiliki au?
Na hapana. Una ushabiki wowote kwamba mimi Yanga, mimi Simba, mimi Azam?
Kwa nini ianze Yanga au Simba na Azam? Mimi naweza nikasema kwa Tanzania hapa mimi nina timu.
Naishabikia kabisa na nazishabikia kabisa, sio moja, nazishabikia timu nyingi sana kwenye Tanzania. Watu wengi sana wanaonifahamu mimi wanaweza wakawa wanafahamu mimi ni katika principle ambazo najiwekea kwenye maisha, huwa nachagua kwenye namba ndogo kuliko namba kubwa. Sehemu moja tu ambayo nimeshindwa ni kwenye Manchester United, kwa sababu ina fans wengi na mimi niko miongoni mwa hao, lakini humo ndani kuna plastic fans wengi sana ambao vitu vingi hawavielewi. Lakini kwenye hivi vitu vingine unakuta unaamua kuchagua kwamba mimi nitakaa huku kwa sababu ya hiki. Kwenye makuzi huko inawezekana ulikuwa huku kwa huku kwa huko, Hivyo vitu havipotei, kuna mtu anaweza kusema. Lakini as days goes on unaamua kuchagua na unaamua kujitengenezea misingi. You choose to be kwenye sehemu ambayo labda mimi mwenyewe binafsi nimeamua hivi. Nikikwambia mimi timu yangu ni ya pili kwenye msimamo kutoka chini huku ya mwisho, yani ukianza kusema hapa, nikikwambia mimi timu naishabikia, kuna EF timu yake ya pili inayofuata kwenye msimamo, hiyo ndo timu ya kwangu sasa. Nimeiona toka inaanza mpaka saizi ipo kwenye hali ngumu.
Esther anaelewa haya mambo. Mzee wa Mwadui.
Kwa mechi mi kwangu ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo timu zote ziligawana vipande. Ukiangalia Yanga walikuwa bora sana kipindi cha kwanza. Mwalimu wao approach yake kwenye ile mechi ilikuwa nzuri. Kwa kesi ya penalty, kwa namna ambavyo ilikuwa inaonekana kwenye ile picha ya marejeo, unaona kwamba Onyango madhambi alianza kuyafanya labda nje ya penalty box, lakini Tuisila inawezekana akamuwini mwamuzi akaweza akaingia mpaka kwenye penalty box akaja akaanguka. Sio kwamba tunakuja kuliona hilo jambo linaonekana Tanzania tu, na sehemu nyingi, yani matukio ambayo ni controversy kwa kasi ile ambayo Tuisila alikuwa nayo na mahali alipokuja kuanguka, unaweza kuona kwamba mwamuzi mwenye mkuu anaweza akapointiwa kidole na sisi ambao tunapata faida ya kuona kupitia marejeo ya picha, lakini yeye kwenye tukio la kwanza kabisa ndio alikuwa anatakiwa afanye hivyo vitu akashindwa kuamua hivyo. The same nilisema hata siku ile kwenye ile wakati natangaza mechi ya 2-2 Yanga na Simba.
Januari.
Ehe, ile mechi ile penalty ambayo ilitokea kwa upande wa Simba akafunga Medi, yale madhambi na Kevin Yondan alifanyiwa nje ya 18. Ndio the same ambayo imekuja kutokea, imetokea juzi. Mimi kwangu naamini kabisa yale madhambi yalifanyika nje ya 18, ila alipoenda kukaa kule huwezi kumlaumu Tuisila, hata mwamuzi simlaumu, kwa sababu mimi nilikuwa naangalia kupitia marejeo ya picha, napewa engo zote mbalimbali, lakini nikaja nikagundua kwamba yale madhambi yalifanyika nje ya 18, lakini kwa kasi ya mchezo ule VAR zipo huko duniani, lakini still bado na zenyewe zinalaumiwa, yani teknolojia inalaumiwa. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa vitu kama vile vinatokea, na tusipoint sana finger kwa mwamuzi kwamba ilitokea hivi, ilitokea hivi, ilitokea hivi. Tukio hili limewanufaisha hawa leo, kesho hili hili linakuja linawanufaisha hawa wengine. Kwa hata mimi mwenyewe unasema kigugumizi kilitokea kulingana na kwamba nilikuja kukiona hivi, una comment ndio hivyo muda mwingine. Lakini mimi kwangu yale madhambi yalifanyika nje ya 18.
Mashabiki walikuwa wanamlaumu refa. Mashabiki hasa wa Simba. Kwani kwa kuna tatizo kwa refa?
Mashabiki ni siku zote ni watu ambao hawaridhiki, hususan kama mambo hayawezi kwenda vizuri kwa upande wao. Kulalamika kwenye mchezo ni vitu ambavyo unavitarajia. Ndio kule kule lazima kuwe na positive na negative comments. Kama huwezi kukubaliana na hizo issue, unaweza usifanye kitu chochote. Kwa referee yeye ndo amesoma, anachezesha mchezo kulingana na kufuata zile sheria 17 za mchezo. Makosa ambayo atayafanya, kuna watu ambao wataenda kujudge. Ndio maana tunaona adhabu huwa zinatolewa kwamba umeshindwa kumudu mchezo na nini na nini na nini hivyo. Kwa mashabiki wa Simba na wenyewe wana play part yao ya msingi kulalamika kwamba si labda tuliona hivi, lakini na Yanga pia na wenyewe inawezekana wana malalamiko yao mengine ambayo wanayatoa. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kufanya kitu ukawaridhisha watu wote kwa 100%. Kwangu Mukoko Tonombe kupewa tuzo ya man of the match, sio kwamba napingana, mimi nakubaliana nao kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakifahamu. Sisi Tanzania tunapenda ile nyie wanawake mnaifahamu vizuri, keki ikishatengenezwa kile kinachowekwa juu ni nini? Vinakuwa ni vitamu zaidi kuliko ile ngano ya chini, icing sugar ile. Ndio watu ambacho wanakipenda zaidi.
Kwa hiyo mtu atamuhitaji mtu ambaye anapiga, yani ukimuuliza mtu wa Yanga ataweza akakwambia kwamba nilikuwa nahitaji Faridi awe man of the match, nilikuwa nahitaji Tuisila awe man of the match kutokana na hivyo. Lakini alichokuwa anakifanya yule si kitu rahisi kuonekana kwa mtu ambaye mpira haufahamu in deep. Yule alikuwa anacheza kama typical holding midfield, alitengeneza ukuta ambao uliwafanya Yanga wawe imara na wasifikike, na Simba watafute mbinu nyingine ya kupita. Kama uliangalia mashambulizi hatari zaidi ya Simba yalikuja kwenye cross ball, kitu ambacho sio utamaduni wao. Ile pira biriani kumwaga maua, ambapo mimi huwa mara nyingi nasemaga nilizungumza hivyo au nilikuwa nasema hivyo nikihusianisha na style ya playing style ya Simba ambayo ni passing na wanapita kupitia katikati, na roho yao siku zote ni Clatous Chota Chama ambaye anacheza central midfield. Eneo ambalo alikuwa anacheza Chama ndio yuko Mukoko Tonombe. Kwa hiyo kwa Chama kumlaumu maneno ambayo yanaendelea haya yote, unatakiwa umlaumu Chama, lakini uangalie ni mtu gani ambaye alikuwa anacheza naye. Blocking ngapi alizifanya, interception ngapi alizifanya, alikuwa anafanyaje? Yaani mimi nawaitaga Bushman style, hana mambo mengi. Yaani anaenda, anafika, anaua, anaanzisha moja. Hayo mambo wafanywa kina Faisal, wapi wapi wapi. Kwa hiyo mimi kwangu alitimiza majukumu yake kwa 100%. Kumpa hicho mimi kwangu ni sawa. Siwezi kupingana na hao kwamba walioamua kumpa yeye man of the match walikuwa na vigezo, lakini kwa kuangalia kwenye match, ukifanya rating kwenye ile match, mi yule naye ningemrate kama best performer.
James, umesema kwamba Chama ni roho ya Simba. Je, Chama akiondoka Simba kutakuwa na wanaweza wakaanguka wakarudi chini ama kutakuwa na kitu gani? Maana kumetokea kwamba juzi kati kocha alisema kwamba Chama hatuko kwenye mchezo, Simba ili go down sana. Je, Chama akiondoka Simba?
Unajua Simba ni club ambayo imeanzishwa 1936. Simba ipo kabla ya Chama na Simba itakuwepo baada ya Chama. Chama ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji mkubwa, lakini Simba ni kubwa zaidi ya Chama. Kwa hiyo Simba inaweza ikamove bila kuwa na Chama, na Chama anaweza akaenda akaendelea na maisha mengine ya mpira nje ya Simba. Simba ishawahi kuwa na watu wengi kwenye mpira. Ishawahi kuwa na watu ambao wanacheza hiyo nafasi ya Chama wenye majina makubwa tu na wamewahi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu, unapofika kipindi mchezaji anaamua kuondoka ama kubaki, timu kuathirika, inaweza ikatokea tu mkammisi, lakini shape itatakiwa ibadilishwe kwa sababu mwalimu yuko hapo kwa ajili ya hiyo kazi. Kwamba mwalimu akuajiliwa pale akamwambia bwana tunakuja hapo, ni mwalimu, lakini itabidi uwe unaangalia Chama anataka nini na anataka kufanya nini. Wewe mwalimu unatakiwa uwe unajua kwamba nikimisi fulani naenda kuitumia vipi timu yangu. Simba hii ishawahi kuwa na records ambazo ilikuwa nazo kabla Chama hajafika. Simba ishawahi kufika fainali ya shirikisho huku Afrika huku chini, ikafungwa kwenye fainali. Chama hakuwepo wakati huo. Simba ishawahi kuqualify hii hatua ya mbele zaidi, licha kwamba walikuja hapa baadaye wakafika akiwepo Chama, lakini kwa wakati huo pia kulikuwa na wachezaji bora. Kuna mtu pale labda kwa kizazi hiki watu wanaweza wakawa wanawaangalia tu wanaona ni kawaida, lakini mimi wakati nakuwa watu kama wakina Selemani Matola ni wachezaji wakubwa na wamefanya vizuri Simba, akina Madaraka Selemani enzi hizo wamefanya vizuri Simba, lakini waliondoka wakaja hapa. Kuna kizazi cha unbeaten ya Simba kile kilikuwa kina Patrick Mutesa Mafisango marehemu, Mungu amrehemu. Lakini ukitoka hapo kulikuwa na kina Haruna Moshi Boban, labda watu wanaweza kizazi chetu hiki cha nani kinaweza kiwa kinamchukulia poa kwa sababu tu kimemuona akicheza African Lyon au akaenda Yanga akiwa amechoka, lakini Haruna ni moja kati ya wachezaji bora ambao na gifted ambao wamewahi kupita Simba na Tanzania tumewahi kuwa nao. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi na wakubwa washawahi kupita kwenye hizo club. Timu zikajengwa kwa wakati huo kuwazunguka, lakini baada ya kuondoka timu ziliendelea na hadi sasa hivi tumekuja kukutana na Chama. Simba ishafanya makubwa na ikakutana na watu wengine huko, licha ya kwamba Chama pia ni mchezaji mkubwa ambaye na ni mzuri ambaye timu nyingi zinaweza zikawa zinatamani kuwa naye. Humu ndani mimi nimefanya analysis ya michezo ya kimataifa sio mara moja. Nakumbuka Euro 2016 tulifanya, yani hiyo ndo mara ya kwanza nadhani, ukiachia mbali hizi mechi zingine ambazo nilikuwa nafanya za Vodacom, tournament kubwa ambayo niliaminiwa na nikaweza kuifanya kwa uhakika ndani ilikuwa ni Euro 2016 ambayo sisi tulikuwa tunaonesha kupitia channel ya ZBC2, na mimi Ashimu Ibwe pamoja na Walter Alson ndio tulikuwa tumeaminiwa kwenye ile tournament toka inaanza mpaka inaisha, bingwa Ureno ile Ilikuwa ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nimeweza kukifanya. Lakini humu ndani tuna mashindano mengi, kuna FA, tuna Carabao zipo, tuna La Liga, saizi tuna Bundesliga kwenye TV ambayo mimi nafanyia kazi. Na vyote hivyo mimi nafanya. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho mimi nilikuwa nacho au mimi ninavyoamini na mudu kwa kufuatilia michezo, mimi sidhani kama kuna mguu ambao siwezi kupiga. Mimi napiga miguu yote. Yaani naweza nikasema hivyo. Yaani ukinipa sasa hivi hapa nifanye analysis mechi ya EPL kwa kile ambacho unaamini naweza kukifanya kwenye Vodacom Premier League, ndicho hicho hicho ambacho naweza nikakifanya kwenye La Liga, kwenye Bundesliga, kwenye nini, kwa misingi ile ile na namna ambavyo nimekuwa nikijiandaa.
Vipi kuhusiana na lugha?
Lugha haijawahi kuwa shida kwangu binafsi, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nimewahi kujaribu kufanya, wanasema ili uweze kuendana sawa na dunia ya sasa lazima uangalie mahitaji yake. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kinasaidia watu wengi kukua, unajua Kiingereza kimekuwa ni daraja. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima ujibidiishe kuweza kufahamu ili uweze kupata, kwa sababu mimi nafanya commentary, nafanya interviews pale chini baada ya mechi zile kupita. Kuna vitu ambavyo unaweza usiende darasani, lakini kupitia ambao wako juu na wanafanya bora zaidi yenu unaweza ukawa hivyo. Sasa interview inafanyika Kiingereza, wewe huwezi Kiingereza, au utaweza ukapata labda ujuzi au kujifunza kupitia vile. Lakini hata hivyo shuleni tumesoma bana, tumepita hivyo, labda kwenye wakati unaanza sekondari, wapi wapi unaitumia hiyo lugha pia. Kwa hiyo mimi kwa asilimia kadhaa haijawahi kuwa ni shida kwangu kwa kuelewa commentary, kwa kuelewa maswali, kwa kuelewa nini, hata pale ambapo inahitajika labda niizungumze kama pati ya mawasiliano kwangu, naweza nikawa na mood kwa asilimia hizo.
Hongera. James, vipi kuhusiana na unawashauri nini vijana ambao wanachipukia, ambao wanatamani kuwa watangazaji, wachambuzi na masuala mazima ya michezo?
Mimi ushauri wangu ni kuamini kwanza. Kwanza unatakiwa usivutike kufanya kitu fulani kwa sababu ya umaarufu wa mtu fulani, kwamba umevutiwa tu na umaarufu wa mtu alafu ukiangalia ability yako si haiwezi kutosha wewe kufikia kule, au inawezekana una talanta nyingine. Fanya kile ambacho unaamini kwamba wewe ndio yani Mungu amekuandalia hicho. Ukikifanya hivyo, nidhamu, juhudi, maarifa hayo ya kufuatilia vitu vingine ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kuja kukupa. Mimi kuna kitu au kuna msemo mmoja napendaga kuutumia, huwa nasemaga nikopeshe imani nikulipe uwezo, ndio kinachokuwa. Sasa ukishakuwa na nidhamu, juhudi na maarifa, utapokopeshwa ni hiyo imani unaweza ukalipa uwezo. Lakini kama utakuwa unataka kufanya kitu kwa sababu tu nataka nifike kwenye fame bila kujua kwamba hiyo ni talenti yako kabisa, una uwezo wa kukifanya hicho kitu, sidhani kama unaweza kufikia. Tunajua kuna watu wengine wanataka tu close cutting, nifike sehemu fulani kwa sababu tunamsikia kuna mwanamuziki fulani ni mkubwa, anafanya hivi, anafanya hivi, na wewe unataka kuwa mwanamuziki, umelala tu by night unataka kuwa mwanamuziki. Umesikia labda kuna mtangazaji mmoja yuko hapa ni mkubwa kama labda Mpenja, kesho mimi nataka kuwa Mpenja. Haiwezekani. Inawezekana Mungu kakupa wewe talanta ya soka, unajua vizuri mpira, unataka kuwa mchambuzi. Mimi kuna mtu mmoja nimeona dogo mmoja alikuwa ananifuata, ni mdogo mdogo hivi, ananiambia mimi nataka niwe mchambuzi kama wewe. Nikamwambia kwa sasa hivi ulivyo hivyo, hebu anza kwanza kucheza mpira, alafu then mambo yakienda kuwa tofauti huko juu utaamua kuchagua. Kwa sababu mimi nakumbuka nimecheza kwa madaraja yote, hata level za shule wapi nimecheza mpira. Inawezekana ikafika kipindi nikaamua nifanyaje, niendelee zaidi na masomo, labda na mpira nije niutumikie kwa njia nyingine. Nikaamua kusoma coaching sijui, au nikatoka sasa hivi nafanya analysis. Sasa kama nilikuwa sina zile basics za kufahamu kwenye age hiyo ya kwamba hata ile mipira ama karatasi sijacheza, tulivyofika shule, timu ya shule tulikuwa sipati sichezi, labda tukafika form 1 form 2, hata kwenye madarasa pia haiwezekani. Inawezekana talent haipo kabisa, labda ndio utaamua kudedicate time yako huko.
Lakini kwenye mpira wanasemaga hivi, ukiwa una uwezo, una nguvu kwa age na watu unaocheza nao wako hivi, inawezekana ukawa unajibidisha ukajaribu kufanya. Lakini kama unapenda zaidi ya analysis na unajiona kabisa kwamba kuna kitu ndani yangu na naamini katika hiki, vile vile pita tu pale pale, yani nidhamu, juhudi, ongeza na maarifa.
Shukrani.
Asante sana.
James anakuambia nidhamu, juhudi, ongeza na maarifa. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe na hii ni Global TV.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.